Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Kile kipigo kizito ambacho tulikitoa sisi kama staff, amekuja na anataka kuja kuwapa sera zao, wamejiandaaje na kipigo kingine kwa Yanga Day ya msimu huu. Karibu kocha.
Kwanza hatujajiandaa kwa kipigo. Katika kipindi ambacho tumejiandaa vizuri ni kipindi hiki. Kipindi hiki tumejiandaa vizuri. Hapa katikati timu yetu ilikuwa na sekeseke kwa sababu tulihujumiwa, kocha mkuu, kocha msaidizi na baadhi ya wachezaji tulionekana kama tulikula rushwa, na hiyo ni kwa namna golikipa wetu alivyodaka. Unajua golikipa wetu alimheshimu sana rais, kuna baadhi ya magoli aliachia kutokana na mtu aliyekuwa anapiga, lakini this time tuko kamili kabisa, hatutacheka na yoyote, hata mbele akae namba 9 GSM hatofunga kwa golikipa tuliokuwa naye sisi. Yaani sasa hivi tumejipanga kweli kweli.
Bwana waandishi, mna maswali ya kumuuliza kocha msaidizi?
Mabadiliko yapo tena makubwa kweli kweli. Kuna muda ujue hawa staff wanategemea siku zote kwamba watu ni waigizaji, watu ni waimbaji, watu ni watu wa dance, wanashindwa kuelewa watu walianzia wapi. Sio, unanielewa? Baada ya kipindi cha zamani unajua ligi haikuwa nzuri kama sasa hivi ilivyokuwa. Kwa hiyo sasa hivi watu wanataka waonyeshe kwamba vipaji vyao halisi ni vipi. Kwa hiyo hawa wanaojiita staff wajipange kweli kweli.
Unaweza kudokezea squad yako kidogo?
Sasa sisi tumeamua ili jambo linaenda kwa surprise, na sisi tumeamua kikosi kiwe cha surprise. Yaani hawatategemea nini kinaenda kuwatokea. Kama tumeamua what a player, basi inakuwa what information.
Kama itakuwa
What a player, what information. Formula ieleweki hiyo, mtaikuta hapo hapo.
Mazoezi yenu ya mwisho mnafanya wapi?
Sisi
Au mna kambi mnaweka wapi?
uzuri timu yetu sisi inajiweza. Uzuri timu yetu sisi inajiweza kwa sababu mara ya mwisho hapa tulikuwa tunakinzana na mwenyekiti wa tawi kwa sababu tulipata ofa ya kambi ya mwisho mazoezi yafanyike pale Avic Town, lakini tukasema hapana, wataangalia namna ya sisi squad yetu ilivyo, watawapenyezea staff wao, alafu mwisho tukashindwa kucheza vizuri. Kwa hiyo hata sehemu ya mazoezi pia ni siri.